Wazazi na walezi wametakiwa kuyaishi maisha ya Ukristo kwa kutimiza wajibu wao kwa watoto kama maandiko matakatifu yanavyoagiza. Wito huo umetolewa na Padre Ekenani Charles Mbukuzi wa Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tanga alipokuwa akihubiri katika ibada ya sikukuu ya Mtakatifu Filipo Shemasi iliyofanyika katika kanisa hilo Mtonga mjini Korogwe.
Kwa hiyo wewe mzazi, kama unashindwa kutimiza wajibu wa kulea na kutunza watoto kama Bwana alivyoagiza kule mwanzo kwamba uumbaji wake, bustani yake anataka itunzwe. Kwa hiyo unafanya kitu kingine tofauti. Wazazi mpo? Maana wazazi wakati mwingine wanalalamika, watoto wa siku hizi bwana ni watundu, ni wezi, wavuta bangi. Ni nani kuwafundisha kuvuta bangi kama sio wewe mzazi? Mniwie radhi sana wazazi, lakini nasema ukweli. Kama watoto wa siku hizi wana maadili mabaya, wazazi wa siku hizi nao wakoje? Maana mtoto mleavyo ndivyo twawaleaje? Kwa hiyo kama watoto wanaharibika, ni ishara kwamba hao wanaowalea nao pia wameharibika.
Dastan Mdoe ni mzee wa kanisa, anasema kiini cha tatizo la vijana wengi kutelekeza watoto ni kukosa msingi mzuri wa malezi kutoka kwa wazazi wao.
Wale watoto wadogo wanaandaliwa na hata vijana wanaandaliwa. Sasa kama vijana ukuandaa katika nyumba yako, maana yake huwezi ukapata watoto bora. Shida inayokuja kubwa ni moja kwa sisi wazazi. Wazazi tuna changamoto kubwa sana. Unakuta baba yuko kivyake na mama yuko kivyake. Kwa hiyo nafasi ya kuwapa watoto malezi inakuwa ni ngumu.
Kwa jina naitwa Lydia Vincent Mweta. Mimi naona hapo changamoto iko kwa vijana wenyewe pia na wazazi. Maana wazazi wanaonea watoto wao huruma. Kwa mtoto labda amezalishwa yuko nyumbani, halafu anamwachia mtoto mzazi majukumu, yeye anaenda mjini. Na wakifika kule mjini pia hawakumbuki kwa nyumbani wameacha watoto. Kwa hiyo jukumu linakuwa ni la bibi na babu kumlea yule mtoto aliyeachwa. Na kijana wa kiume wengi wao pia akishampa mtu ujauzito hawakubali. Wanaangalia mpaka hapo mtoto akazaliwa, lakini pia wanakopa majukumu, mtoto haonekani tena baba mpaka hapo mtoto anapofikia umri mkubwa ndio utamuona mzazi anakuja akisema huyu ni mwanangu.
Kwa jina naitwa Stuart Elisa. Jua watoto wengi wa sasa hivi wanazalisha na kuacha kwa sababu kwanza majukumu yao hayatambui. Sababu ukiangalia yeye ni mtoto, alafu naye nakutana naye mwenzie naye ni mtoto. Kwa hiyo unaikuta kwanza majukumu ya kuweza kukaa na familia hayawezi. Kwa hiyo inabidi yeye akishaona akishajaza mimba pale, yeye waga anakimbia. Hawezi malezi ya kumlea ule mtoto pamoja na familia.
Lakini nini kifanyike ili kutokomeza tabia ya baadhi ya wazazi pamoja na walezi kutelekeza watoto?
Kwanza sisi wazazi inatakiwa tuwe ni watu ambao tumeunganika, tunakuwa kitu kimoja, na kuwaweka watoto aidha wa kiume au wa kike, tuweze kufanyaje kuwapa ushauri. Lakini watoto wa sasa hivi inakuwa ni vigumu kuwashauri kutokana na jinsi ya malezi ndani ya nyumba.
Mimi nasema wamrudie Mungu. Wakimrudia Mungu akiwa analipenda kanisa, na kanisa litawapenda, na hizi changamoto ndogo zote zitaisha.
Sasa hivi ni somo tu kwa watoto wetu wa sasa hivi, yani ni kukaa, anatakiwa kukaa na wazazi wao na kueleza waache tabia za ajabu ajabu, wawe na kuwasikiliza wazazi, tamaa tamaa hizi za kutaka vitu vidogodogo na udogo waachane navyo.
Kutoka katika viwanja hivi vya kanisa la Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Tanga, mtaa wa Mtakatifu Filipo Shemasi uliopo Mtonga mjini Korogwe, mimi ni Martin Mhina.